Habari njema, habari ambayo itakupa utajiri, habari ambayo itakutajirisha wewe maskini mwenzangu. Mchongo ni huu hapa kwenda kuuza vidole huko nchini Zimbabwe. E bwana, unaambiwa kidole kidogo tu ni sawa na shilingi milioni 46, ambacho kidole gumba ni shilingi milioni 92 za Kitanzania. Halo.
Halo. Nakutaarifu kuwa kuna ajali hapa imetokea.
Kuna ajali
Ndiyo, kuna ajali imetokea hapa uso kwa uso, magari yamegongana.
uso kwa uso wamegongana.
Ndiyo.
Hizi ajali Tanzania jamani zimekuwa nyingi. Tuendelee mpenzi mtazamaji, kwamba kidole kimoja kina thamani ya shilingi milioni 90. Nani tena huyu mwingine? Niambie mwanangu.
Kuna moto umelipuka hapa kwenye hii nyumba hapa ya karibu.
Kuna moto unalipuka kwenye hiyo nyumba.
Ndiyo, gesi ndio chanzo cha huo moto.
Gesi ndio imesababisha kutokea kwa huo mlipuko.
Ndiyo.
Kumlazi. Niwaambie habari njema kwamba hizi ajali zinazotokea tokea katika nchi yetu, nchi jirani, sehemu tofauti tofauti, ajali za moto, ajali za barabarani, kugongana kwa magari, jamani tunatakiwa tupate elimu ya kutosha. Mtu wa kutupa elimu hii ya kutosha ni mmoja tu. Anaitwa Profesa Muhammad Ali Barushi kutoka nchini Oman. Huyu Profesa Muhammad Ali Barushi ana uzoefu wa kukufundisha, kukutreni namna gani ya kuepukana na ajali kama hizi zisitokee, milipuko kama hivyo, unalala na gesi chumbani kwako, unaendesha gari ovyo, mwisho wa siku unapelekea kupata ajali. Basi anakupa mafunzo ya kuepukana na ajali kama hizi. Yaani inamaanisha mafunzo ya usalama, iwe usalama barabarani, usalama kwenye viwanda, kwenye migodi na sehemu yoyote katika jamii yetu inayotuzunguka. Basi Profesa Muhammad Ali Barushi anapatikana kwa WhatsApp namba zifuatazo. Hizi hapa hizi, labda nikutajie hapo chapuchapu uweze kuzinyaka. Kama una simu ya WhatsApp basi piga alama ya jumlisha 96 89 94 47 89 3. Hii namba inapatikana kwenye WhatsApp. Anapatikana WhatsApp. Wewe uliopo Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, nchi jirani huko kokote, popote pale, anakuja kufanya mafunzo, anakuja kukutrain, kukufundisha, uwe ni mtu wa kampuni, mtu binafsi, anakupa mafunzo ya usalama barabarani, tuepukane na ajali kama hizi zinazotokea jamani.